Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika kujibisha masuala yenu, suali la kwanza linasema ni sababu gani au ni makosa gani ya mke ambayo humuhalalishia mume kumpokonya mke mahari yake na kila alichompa baada ya kumtaliki? Naam, idha taakkadat raghbatul mara, yani akiwa na mkazo mwanamke akiwa na raghba fi talaki, katika talaka, akiwa na mahimizo na upindanifu ataka kuwatatu, min ghairi sababin shar'i yad'u lidhalika, bila sababu ya sheria linalopelekea yeye kutaka talaka, wala tadhiqin min azawji alaiha, wala hakuna dhiki za mume kumdhiki yeye, basi mwanamke akishikilia la kutaka talaka ni juu ya mume kukataa kumtaliki mpaka amregeshe mahari yake, na kinachoingia kwenye maana ya mahari katika vile vitu alivyojikalifu mume kumpa, kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari fi sahihihi, hadithi namba 4867, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, anna mraata Thabit ibn Qaisi, mke wa Thabit kijana cha Qais, atati nabiya sallallahu alayhi wasallam faqal, alimjilia Mtume rehma na amani zimshukie na akasema. Akasemaje mraatu Qais? Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Thabit ibn Qaisi, huyu mume akusudia mumewe huyu Thabit kijana cha Qais, ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din, sinlaumu wala kunchia ila kwa tabia wala kwa dini, na tabia yake mwanamvuli wa shani na dini yake, walakini akrahu lkufra fil islam, mimi natukia kukufuru katika Uislamu, kwa maana isije nikabaki naye na nikaata kunkamilishia haki zake na hali ya kuwa mimi sintaki tena. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani kumwambia huyu mwanamke wa Qais, mke wa Qais, ataruddina alaihi hadiqatahu, je, utanregeshea mwenyewe shamba lake ambalo alikupa? Manake ili shamba alimpa mahari yake. Qalat, mwanamke akawa uko tayari, manake hantaki tu. Naam, ndiyo, tanregeshea shamba lake ikiwa ndio mahari yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia mvuli, kumwambia huyu mume, iqbali lhadiqata, basi likubali hilo shamba ulitukue maadamu hataki tena, wataliqha tatliqa, na muwate talaka moja. Wallahu alam. Akaregeshewa shamba akalitukua na akampiga talaka, masala kesha. Wallahu alam. Je, ni haki kwa wazazi kuitisha kiwango fulani cha pesa wakati binti yao anaolewa? Kwa lugha ya Waswahili hufahamika kama kilemba maziwa. Ndugu zanguni katika imani, lililoko kwa mwanamke nkupawa mahari yake nihlatan, hali ya kuwa ni faradhi apewe, na yale mahari ni haki ya mke, si haki ya baba wala ya ami wala ya njomba wala ya shangazi wala kibabu wala kinyanya. Ni haki ya mke, na mahari tu ndiyo yanayotakiwa, ndiyo la faradhi lililofaradhisha. Masala ya vilemba, masala ya majoho, masala ya kuvuliwa nguvu, masala ya buni, masala ya bisi, masala ya karanga, masala yote hayo yote ni mila tuliyoiweka ya mitozo ya taklifi kunkalifu mwenye kuoa mpaka mwenye kuoa airi au aghairi aseme sitaki tena kuoa. Mara ukenda kwenye milango huwekwa maskari milangoni watakachao, mara mwenye kuvua nguvo watakachao. Mambo gani haya ambayo hayako kabisa na mila sahihi ya Kiislamu? Tuacheni, sisemi tupunguzeni, tuacheni kabisa.
Libaki lile lile la mahari safi kwa kiwango anachokitaka mwenye kuolewa. Chepesi ndicho chenye baraka, akitaka kingi pia hakuna makosa. Tumezungumza kwa ufafanuzi sana. Kwa hivyo ndugu yangu uliuliza ni swala zuri sana. Hakuna masala ya kilemba, hakuna masala ya buni wala bisi, wala hakuna masala akitolewe kwenye mahari ya mwanamke isomwe hitima ni hitima wazee, ama hakuna mambo yote hayo bwana. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, miongozo bora ni miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Simama waliposimama wema waliotangulia, walikuwa katika elimu na ujuzi na muono kwa lile walilosimama nalo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, mtu amepotewa na fahamu kwa maradhi au kifafa, kuanzia dhuhuri mpaka magharibi ndio akapata fahamu. Je, atazilipa zile swala ambazo amezikosa? Shukran. Mwanadamu akikosa fahamu yake bila ya ikhtiyari yake, mara pap fahamu zikampotea. Kama mathalan mwenye kukosa fahamu kwa kuanguka tu fahamu zikaenda, kwa kuzimia au kwa tokeo lingine lolote, akapitwa na swala moja ama kupitwa na swala nyingi, basi katika ahlul ilm kuna wanaoona kuwa mtu huu hana qadha kwa sababu si khiari yake yale yaliyomtokea, na kwamba yeye ghairu mukallafin hala al-ighma, pale alipokosa fahamu au akuzimia, basi huwa hako katika taklifi za kisharia. Haya ni madhehebu ya Almalikiya wa Shafiiya, wafuasi wa Imamu Malik na wafuasi wa Imamu Shafi. Lakini hivyo hivyo miongoni mwa wanazuoni kuna wanaoona kwamba kuwa anayo qadha, anayo kulipa. Haya ni madhehebu ya wafuasi wa Ahmad bin Hanbal Alhanabila. Na miongoni mwa wanavyoni kuna wanaoona qadha iko kwa mtu kama huu ikiwa haikuzidi, yani lam tazidi salawatu ala sitti salawat, zile swala hazikuzidi zaidi ya sita, hakupitwa na swala kama mathalan sita, saba. Wa huwa almadhhabu alhanafia. Haya ni madhehebu ya wafuasi wa Abi Hanifa. Iwe ile swala basi hakupitwa kama mfano haikuzidi kupitwa na swala sita ama swala saba. Tayib, haya au msimamo huu wa mwisho alifutu Asheikh bin Baz rahmatullahi alayhi bimuqtadha athari Ammar, kwa muqtadha ya athari ya Ammar bin Yasir. Akasema hivi Ibn Baz, in kana al-ighma'u thalathata ayamin au aqalla qadha, ikiwa kule kupotewa na fahamu kuzimia basi kwa siku tatu ama chini ya siku tatu, basi atazilipa zile sala. Wa in kana akthara min dhalika, ikiwa zaidi ya siku tatu, siku tano, sita kuendelea, lam yaqdhi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine, mwanamke ametwahirika na hedhi au mtoto amebalighi saa 10 jioni. Je, baada ya kujitwahirisha ataanza kuswali swala ya alasiri peke yake au ataswali na swala ya nyuma ambayo ni adhuhuri? Idha taharat fi waqti salatin, wanavyona wanasema wa fiqhi, akitwahirika katika wakati wa swala, tajma'u ila ma yaliha, atazikusanya zile swala na inaofuatia. Fa innaha tusalli ithnataini, atasali swala mbili. Sikiza, ni msimamo wa fiqhi. Fa idha tahurat fi waqti al-asri, akitahirika wakati wa alasiri, fa innaha tusalli dhuhra wal asra, hakika tasalia dhuhuri na alasiri. Wa idha tahurat fi waqti al-ishai, akitahirika mwanamke wakati wa isha, Fa innaha tusalli almaghriba wal isha, hakika tasali magharibi na isha. Wa idha tahurat ba'da tulu'i alfajri, akitahirika baada kutoka kwa alfajiri, fa innaha tusalli alfajra faqat, hakika tasali alfajiri peke yake. Hadha alwajibu alaiha kama afta bidhalika jamaatun min alsahaba ridwanullahi alayhi, hili ni wajibu kwake kama walivyofutu kikundi cha masahaba radhi za Mungu ziwashukie wao. Limadha? Liannaha kalmaridh, kwa sababu yeye kama mgonjwa. Yajmau baina salataini, atakusanya kati ya sala mbili. Fa idha taharat fil asri, akitahirika alasiri, fahiya kalmaridh, kama mgonjwa. Tusalli dhuhra wal asra, atasalia dhuhuri na alasiri. Wa idha tahurat fi llaili, akitahirika usiku, sallat almaghriba wal isha, atasali magharibi na isha. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.